Mungu ni wa yote.
God is of all.
Yeye ni wa yote.
He is of all.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi ninyi mnamtenda Mungu dhambi, maana mnaamini mamoja tu.
That's why many of you are committing sin against because you believe in one only.
Ndio hamufiki kwa agano la Mungu.
That's why you don't attend the covenant of God.
Dhiki ikija, fedheha zikija, ni Mungu gani huyu?
When tribulation comes, this may come, will you question which God is this?
Unapima imani yako na matokeo ya maishani.
You are measuring your life with evil dismay.
Mabaya, fedheha. Fedheha kuja si kwamba huna imani na Mungu.
Dismay doesn't mean you don't believe in God.
Zilikuja kwa Ayubu na anaamini Mungu.
They came to Job, yet he believed in God.
Tena anaitwa mtakatifu.
And called a saint.
Hakumtenda Mungu dhambi.
He didn't commit sin against God.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
To God, should we just get good things only?
Bado katika dhiki hiyo hiyo akajinyenyekeza kwa Mungu.
Again, in the same tribulation, he humbled himself before God.
Mungu akamuinua tena.
God uplifted him again for the world to know.
Ili ulimwengu ujue Mungu ni wa kushusha tena ni wa kuinua.
God abases, again he exalts.
Ni wa kutajirisha tena anaweza kufukarisha.
He enriches, again he can impoverish you.
Msiamini mamoja.
Don't just believe in one side only.
Kutaka heshima tu saa yote.
You just want honor every time.
Wako watakutukana.
There are those who will revile you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaweza kuchelewa kufikia maisha Mungu aliyokupangia kwa kumtenda Mungu dhambi.
That's why you can't be late attaining the life God has set for you through committing sin against God.
Yaweza kuwa kesho utakuwa mbunge
Maybe tomorrow you'll be an MP, or maybe you'll be a senior officer, but you see yourself employed as a hireling somewhere with your degree.
au utakuwa ofisa mkubwa, lakini uone unaandikwa kazi ya kibarua na digrii yako hiyo hiyo, na digrii yako hiyo hiyo. Anakupitisha kwa hayo ili ujifunze, maana utakujaongoza ofisi ndogo, utakujasimamia office messenger,
He's taking you through this for you to learn. Because you lead a junior office, you'll come and manage the office messengers, but you say such a work, I can't do this one here.
lakini wewe wasema kazi kama hii mimi siwezi fanya, na ile kubwa hujaifikia.
And you've not attained the senior rank.
Kumbe ni Mungu anakupitisha kwa yale, maana utakujasimamia ofisi kubwa kesho.
God is taking you through this because you'll come and manage a senior office tomorrow.
Anakuangalia kwa hii ndogo, je, una uaminifu?
He's singing in the little office, are you faithful?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi hamfikii kwa agano la Mungu.
That's why many don't attain the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka tayari uingie kwa matukufu.
You want already to get to glory.
Hata Yesu ni mtawala wa ulimwengu leo na mwokozi wa ulimwengu wote.
Jesus also is the ruler of the world today and the savior of the whole world.
Alilazwa hori la ng'ombe pasipo na utukufu.
He was laid in a manger where no glory is.
Leo ndiye mfalme wa dunia nzima na mwokozi.
Today he is the king of the whole world and the savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Wataka utakavyo uwe, wataka wewe utakavyo, wajua ndivyo Mungu anavyokupangia tangu uzaliwe.
You want how you want to be. You want how you want. Do you know that's how God planned for you?
Amen.
Amen.
Vile utakavyo uwe, wajua ndio mipango ya Mungu.
How you want to be. Do you know that whether that's the plan of God?
Ndio waweza kuchelewa kuwa na maisha Mungu aliyokupangia.
That's why you can't be late to have a life God planned for you.
Pengine anataka uwe mkulima, wewe wasema mimi nataka niwe ofisa.
Maybe he wants you to be a farmer. You say, I want to be an officer.